Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, katika michezo na burudani leo hii jicho letu linaanzia kule katika klabu ya timu ya Dar es Salaam Yanga African ambako kuna lile sakata kuhusu huyu bwana Feisal Feitoto ambaye ameweza kupokea pesa ya kusaini shilingi milioni 390 na atakuwa akilipwa mshahara wa shilingi milioni 17 kwa mwezi, tofauti na ule wa milioni 4 alizozoea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, ambapo nyumba ya kuishi atapewa ya shilingi milioni 10 na gari kali, na vitu hivyo vitatajwa na kuweza kumshawishi kwa kiasi kikubwa bwana Feito kwenda katika hiyo klabu ya Azam. Hivyo tukielekea kule katika sakata rae bwana Luis Jose Miquissone ambaye yeye amesema kwamba kama atarudi Tanzania atakuja kuchezea Simba Sports Club, na amesema hawezi kwenda klabu nyingine na nisikilizeni mimi. Ameweza kutamka mwenyewe kwa kauli yake akisema kwamba nimesikia mambo mengi kwenye mitandao, lakini muda utaongea. Nikisema nizungumzie kiundani zaidi yanaweza kutafsiriwa tofauti tofauti. Okay, naam, hivyo kwenye hili huyu Striker amesema kwamba hakika nimeamini ukiwa msemaji wa timu Kongo lazima ukose rafiki. Okay, naam, tukielekea kule Dar es Salaam Yanga African, hiyo ni baada ya beki kisiki kabisa wakati hiyo ni Abdalla Shaibu Ninja kumaliza mkataba wake wa mkopo Dodoma Jiji. Amerejea Dar es Salaam Yanga African na leo anaanza rasmi kabisa mazoezi na wenzake kwenye uwanja wa AV Town. Okay, AV Town. Bila kusahau Simba nawe ina mpango wa kuwatoa wachezaji wawili kwenye eneo la kiungo kwa mkopo ambao ni Nasoro Kapama naye Victor Akpan, kutokana na kukosa nafasi kabisa ya kuweza kuonyesha uwezo wao tangu waliposajiliwa ndani ya timu hiyo. Okay, naam, hivyo Simba inaendelea kushusha majembe dirisha dogo, tayari wamemalizana na kiungo Mudathiru Yahaya anayemudu kucheza nafasi mbili, namba 6 na namba 8 uwanjani, hivyo akiwa mchezaji huru baada ya kuachana na wanarambaramba wa Azam Football Club. Hivyo muda wowote ataweza kutangazwa ndani ya Simba Sports Club. Ilikuwa ni mara ya pili juzi kwa nyota wa Arsenal Martin Odegaard kutoa assist mbili ambazo katika mchezo mmoja wa ligi kuu ya England kwenye mechi iliyopigwa Boxing Day. Awali mchezaji huyo alifanya hivyo siku ya Boxing Day msimu uliopita dhidi ya Norwich City. Okay, naam. Na tukirejea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, sio mwingine ni Fiston Mayele anatakiwa na klabu ya RS Berkane ambayo tayari wameanza kumshawishi meneja wa nyota huyo ili avunje au kununua mkataba wake kisha wampe pesa ndefu kiasi cha shilingi paundi 550k ambazo na shilingi 1.2 bilioni kama atakubaliana na kuvunja mkataba wake na Dar es Salaam Yanga African ili atue haraka nchini Morocco. Okay, bila kusahau katika sakata la Feisal Feitoto. Feitoto ni mchezaji mzuri na profaili kubwa, kama anaondoka Yanga sio kubaki hapa ndani Azam sio sahihi kwake. Nitajie mchezaji gani anayefanikiwa baada ya kuama Azam. Okay, huyo sio mwingine bali ni Haji Manara. Hiyo ni baada ya mechi ya Feitoto na kuweza kurejea kambini. Nabi naye akasema jambo hilo litavuruga utulivu ndani ya kambi kwa sababu inaweza kutokea tena mchezaji mwingine akafanya kama alivyofanya Feitoto. Hivyo mechi iliyopita dhidi ya Azam Football Club, lakini alikuondoka kwake kuliharibu kila kitu, hivyo ilimlazimu kupanga baadhi ya vitu ili Kupangua baadhi ya vitu ili kuifanya timu hiyo iweze kucheza bila Feitoto. Muda haukuwa unatosha, lakini alilazimika kufanya mabadiliko kwenye kikosi kuanzia wachezaji na namna ya kucheza na uchezaji. Hivyo makubaliano yakiwa ni maboresha maslahi ya mchezaji kama ambavyo yeye alitaka. Hiyo ni baada ya Feitoto kurejea kambini. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga African Mohamed Ndashimidine Nabi anaibuka na kupinga urejeo wa mchezaji huyo kwenye kambi. Hivyo Nabi amesema alikuwa na mipango ya kumtimua Feitoto kwenye kikosi. Hivyo Nabi, kwa mujibu wa vyanzo vya ndani Yanga, ni kweli Feitoto alirejea kambini baada ya mazungumzo ya kina na viongozi wa Yanga na wadau mbalimbali wa klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na wanasiasa na viongozi wenye ushawishi mkubwa mkubwa kwenye klabu hiyo. Na tukielekea katika msimu wa 2021 2022, ligi kuu zilipigwa hat-trick tatu tu za Jeremia Juma Kichuya naye Idrisi Mbombo, sawa na msimu wa mwaka 2020 2021 tatu zilipigwa na Adam Adam naye Boko Junae Juma Luizio. Na katika msimu wa 2019 2020 ulikuwa na hat-trick 8 ambao misimu huo ziko mbili ambao ni Feitoto naye Fiston Mayele naye Johnny Boko. Okay, katika michezo na burudani bado tunaweza kuangalia hatua za kutosha, na hiyo ni kama dili la Manzoki, hiyo ni bichwa lako halijaelewa hadi sasa. Njooni inbox muweze kupata hiyo taarifa kiundani zaidi, niweze kupata stori na madini ya kutosha katika full stop. Okay, naam, bila kusahau Manzoki ni mali ya ndani ya FC hadi Desemba 23. Huyo ni Cesar Manzoki, alipata ofa kubwa ya kuongeza mkataba hadi mwaka 2023 kutoka Dalian FC ambayo hata wewe mdau usingeacha. Na nyota huyo kwa sasa yupo Kongo na baada ya siku chache atatua Dar es Salaam kukutana na mabosi wa Simba Sports Club kwa ajili ya kuwaaga rasmi. Okay, huyo ni si mwingine bali ni Manzoki. Huyo ni Manzoki, striker kabisa, nguli kabisa. Naam, bila kusahau tukienda katika habari za ndani zinasema mabosi wa Yanga leo watavunja mkataba wa Hita Makambo na nafasi yake inatarajiwa kujazwa na Yakubu Sog na Namungo ilimuhitaji Makambo, lakini mshahara wake wa dola 5,000 sana shilingi 11.6 milioni uliweza kuwashinda. Okay, katika tetesi za soka majuu au ni Arsenal, hiyo ni baada ya kushindwa kutwaa ubingwa wa EPL katika misimu yao yote mitano iliyopita ambayo walikuwa kileleni kwa msimamo wakati wa sikukuu ya Krismasi. Okay, naam, hiyo ni katika tetesi za mastaa majuu. Hapa katika habari picha tunaona hapa ni Manchester United wamepigwa na kitu kizito sana. Okay, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jaribu kubonyeza hicho kitufe ili uweze kupata habari za michezo na burudani za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema kuweza kupata vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele kwenye habari kuu ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Cha kufanya bonyeza hicho kitufe ili uweze kutufuatilia hususan katika hii ligi kuu ambayo sasa bado Clatous Chota Chama katika ligi kuu msimu huu katoa assist 10 na mabao 3 katika ligi kuu. Hivyo tutakuletea kikosi cha KMC kinachoanza dhidi ya Simba Sports Club kama unavyokiona hapo katika habari picha. Pia tutakuletea kikosi cha Simba dhidi ya KMC ambacho kiko hapo kimeshaorodheshwa, napo timu ya Simba Sports Club iliweza kutoka kipaumbele kwa bao 1-0 wakiwa kule jiji la Miamba Rock City jijini Mwanza. Nikutakie siku njema na iliyotulia na ufuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu. Asanteni sana.